Hii ni shule mpya ambayo imefunguliwa mwezi wa 10 tarehe 5 2023 ikiwa na watoto 425. Mpaka kufikia leo hii tuna watoto 502. Kwa ujumla tunaishukuru serikali pamoja na wafadhili wetu kwa sababu shule yenyewe imejengwa kwa ufadhili, lakini bado tumeendelea kufadhiliwa kwa kuletewa maji. Awali ya yote maji, watoto walikuwa wanavuka barabara ile pale kwenda mtoni. Kipindi kama hiki cha kifuku kuna mafuriko kule, unaweza kukuta watoto wanatumbukia moja kwa moja kwenda na maji. Lakini kipindi cha kiangazi pia barabara wanavovuka wamekosa sana ajali pale. Kwa hiyo tunashukuru wafadhili wetu kwa kutufadhili kwa mradi huu wa maji ambao tunaamini kabisa umemaliza changamoto zote. Chooni kule ulikuwa ukienda hakutamaniki, wamerundika uchafu, vyoo vya kisasa lakini hakuna maji. Lakini saizi tumepelekewa maji mpaka chooni. Walimu tunaweza tukaoga chooni, tukaingia darasani tukiwa safi, watoto wetu wakitaka waende waoge kule safi kabisa. Hivyo tunawashukuru wafadhili wetu kwa kazi nzuri mlioifanya na mradi umekamilika kwa 100%.
Kwa sababu maji mmetusaidia sana kwa watoto wetu hawa. Hawa watoto walikuwa na athari kubwa sana kuvuka barabara, nadhani tunaiona ile lami. Ile lami ilikuwa ni hatari, lakini kwa kutuletea huu mradi kwa kweli mmetusaidia. Mmetusaidia zaidi ya kutusaidia. Pia napenda kushukuru wadau wote walioshirikiana, hasa wakandarasi. Wakandarasi wamefanya kazi nzuri usiku na mchana. Wamefanya kazi nzuri, tumeipenda sisi binafsi. Wanasema hata kama kusoma hujui, hata kuona unaona hivi. Kwa sababu kusoma unakuwa ufahamu, lakini kuona kwa macho unaona. Wamefanya kazi nzuri. Kingine napenda sana wakandarasi walivyokuja hapa, wamewapa ajira vijana wangu. Kulikuwa na vijana zaidi ya 15 wanashinda hapa, wanapata hela. Kwa hiyo tunashukuru sana wadau wetu.
Unahudumia shule, unahudumia na jamii kwa maana ya kijiji. Kwa hiyo tuna sehemu ya shule, lakini tuna sehemu ya kijiji. Maeneo haya yote mtayaona. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kwa nafasi hii nimkaribishe mkurugenzi aweze kusema maneno machache na kuwakaribisha wageni wetu rasmi.
Mmeeleza mambo mengi sana, sitaki kuyarudia kwenye eneo la faida za mradi huu. Sitaki kabisa kurudia wala kuharibu mlichokisema, na watoto wameongea ukweli. Sisi kipindi kile mnavuka ng'ambo mto Mkoji kwenda kuchota maji, kwa kweli ilikuwa inatuumiza kweli. Na sisi tumepewa jukumu, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu ametupa jukumu mahususi la kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Sasa hapa sio mama tu, na watoto pia, na mama wa kesho pia. Kwa hiyo tunahakikisha kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo tulivyoona hiyo changamoto hiyo haikuishia kwenye kuvuka barabara na kupata magonjwa tu. Changamoto hiyo iliishia pia kuharibu vyanzo vya maji kule, kwa sababu watoto walikuwa wakienda kule wanachafua maji, ukiachana ile hatari zingine za kudumbukia mtoni, lakini pia walikuwa wanachafua maji. Sasa tukaona hapana, jukumu letu sisi ni kutunza vyanzo vya maji na kuhakikisha kwamba ubora wa maji unazingatiwa. Kwa hiyo tukasema lazima tulete mradi hapa kwa kushirikiana na wadau wetu wa serikali ya Japan pamoja na Benki ya Dunia, ili mradi huo usaidie badala ya watoto kwenda kuharibu vyanzo vya maji kule, sasa wapate huduma hapa hapa.
Project iko kwa shule ambayo imefadhiliwa kupitia mradi wa Benki wa Dunia wa Boost. Kwa hivyo nafikiri mwalimu mkuu, diwani, jamani, Benki ya Dunia imewafanyia mambo mengi sana. Yaani imekamilisha kila kitu. Kwa hivyo tumefurahi, tumekuja hapa, tumeandamana na msafara huu. Mimi sina mengi ya kusema, yashasemwa na mkurugenzi. Mmepata maji, watoto wameondolewa dumu kichwani. So kwa hivyo sasa tuyatunze maji ambayo tumeletewa hapa. Hiyo tu ndio tunaomba, na nimefurahi pia kwamba hatukujua hii mradi utaweza kuleta all the impact ambayo tumeiona hapa. Kumbe kulikuwa na accidents, kulikuwa na maugonjwa, kulikuwa na vitu vingi. Kwa hivyo tumefurahi kwamba impact, sisi tulikuwa tunataka kutoa maji, lakini sasa hivi tukiangalia impact yake ni kubwa sana kuliko ile ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwa hivyo tumeshukuru sana, na pia nimefurahi kwamba Mradi umefanywa kwa hali ya juu, standard ya juu sana. Kwa hivyo pongezi sana Rufiji, mkurugenzi.
So I'm really pleased to see every single one of you here today, and at least I understand that our water project is contributing to your daily lives. So thank you very much, and please enjoy our water. Yes?
Thank you.
Mi naomba tu niseme asanteni kutupokea leo. Nimesikia mna changamoto nyingi tofauti na maji, lakini leo tumeona shida moja imetatuliwa, na asanteni sana watoto, walimu na diwani na wengine wote walioshiriki. Asanteni sana.